Imepokelewa na Jabir bin Abdillahi amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau bi'ta, lau ungeliuza, min akhika tamra, kwa nduguyo tende, fa asabathu jaihata, zikafikwa na maafa. Yani umeuza mtende au umeuza chochote kile kafikwa na maafa kama kimbunga, au ikaja katika mti ule ikaja mafuriko, au kaungua moto, na ushauza. Umeuza siku ya pili, siku ya tatu imetokezea mvua kubwa, mafuriko, imetokezea kimbunga, imetokezea pepo mkali, imezimangua. Nini nafanya? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala yahillu laka an ta'khudha minhu shay'a, haihalaliki kwako kuchukua katika hiyo chochote. Akaja mtu kwenye shamba lako la mitende, umeuza mitende yako, michungwa, shoki shoki au chochote kile, ushauza, ghafla katokezea kimbunga au pepo mkali au mafuriko, mvua kubwa, au likaingia shamba moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haihalaliki kuchukua tena pesa. Anasema bima ta'khudh mala akhika bighairi haqq, kwa kitu gani? Bima ta'khudh, kwa kitu gani unachukua mala akhika bighairi haqq, mali ya nduguyo bila haki. Rawahu Muslim, hadithi hii imo katika kitabu cha Muslim. Wa fi riwaya lahu, na katika riwaya kwake, amara biwad'i alhawaij, vile vile anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallam amara biwad'i alhawaij, ya kuzirejesha zile, amara biwad'i jawaihi. Katika sharh hadithi hizi, kwa nini zikaja makatazo haya? Amesema Basam, watanha anil bai'ina fi shajara hatta swadda wa idha swadda ba'dha anwa' dakhala an-nabji wa taba akluhu. Amesema kwa sababu haikubaliki mpaka ziwive, kwa sababu zikishawiva ndio zitajulikana ule uzuri wa kuiva kwake. Unaweza kumuuzia mtu shokishoki, sawa, au kamuuzia machungwa au kamuuzia chochote kile au tende, lakini kabla hazijawiva, kuiva kwake si uzuri, au zikiingia wadudu au kitu chochote. Kwa hiyo utakuwa umeuza kitu ambacho ukapata mali ambayo sio haki yako. Vile vile zishakuchumwa, unapoziuza vitu ambavyo vina ila ndani yake, lazima uainishe ile ile. Baada kuzia embe hizi katika pakacha hili kuna embe 50, zilowiva ni 20 tu, 20 nyingine hazijaiva uzuri, 40, 10 nyingine zina wadudu, lazima uainishe. Sawa, ikiwa ushazichuma. Ikiwa hujaainisha unakula mali ya dhulma. Lakini unapokuwa kwenye mti huruhusiwi kabisa, huruhusiwi kuuza kabla matunda tayari. Unauza matunda, unauza matunda yenyewe. Tofauti ya kuuza mti na kuuza matunda. Mimi nakuuzia kwa sababu kuna tofauti ya kuuza mti wa mtende au mti wa machungwa au wa shokishoki na kuuza shokishoki zenyewe au kuuza machungwa yenyewe. Unapouza machungwa yenyewe au unazisabu, unaambia kila mchungwa una machungwa 50 na mingine machungwa 30, lakini unapouza mchungwa wenyewe tofauti. Kwa unaweza kuuza mchungwa wenyewe na sio matunda yenyewe ikiwa hajawiva. Tumefahamiana vizuri? Ikiwa ni shamba. Kwa hiyo kabla ya kuiva huruhusiwi kuuza matunda yale mpaka isha kuiva. Sasa anakuja mtu mfanya biashara anataka kwenda kuuza machungwa yale Kwerekwe au popote pale. Sasa mnahesabiana, anayaona yameshawiva, hayana ila aina yote, unamuuzia, mnafanya biashara kadiri ya hesabu iliyoko pale au idadi ya machungwa au tende ziko pale. Tumefahamiana vizuri? Amekataza kwa sababu isije kutokezea ufisadi baadaye. Anasema pili, inna tamama almulki ba'da ash-shira'i wal-qabd thimar fi ash-shajar wal-habb fi az-zar'a wa sunbulati bitakhliya qabd naqis. Anasema moja katika sharti za mtu kuuza kitu ni qabd, kupossess, yani kukimiliki kitu, na kuuza kitu ambacho kiko katika mti ambacho hakijawiva, qabdhu naqis, umiliki ambao una kasoro. Qabdhu naqis, umiliki ambao una kasoro, hauko sawa, kwa sababu yeye hawezi kwenda kwa chuma pale pale, sawa, inabidi asubiri, ina maana hajazimiliki bado. Unapouza kitu wewe umekimiliki na unamuuzia nacho, isipokuwa yeye mwenyewe akwambia mimi nakuongeza gari, gari hii unayo, anaichukua. Isipokuwa mwenyewe akisema basi kaa nayo mpaka baada ya wiki tutakuja kuichukua, ile masuala mengine inakuwa biashara ishamalizika. Gari yako hii hapa au maji yako haya, sawa, unalipa shilingi 500 unachukua, basi niekee. Inakuwa inabadilika kutoka kwenye biashara inaingia kwenye amana, biashara ishawisha. Lakini inapokuja sasa kitu chenyewe hakijakuwa na maslahi, huwezi kuuza. Nauza gari, gari yenyewe bado ina matatizo, inataka kutengenezwa gearbox, inataka kutengenezwa mashine, bado ile imalizwa kutengenezwa, haisikia, alafu unaweza kuuza. Kwa hiyo tunapokuja katika matunda na hali ile ile, matunda ambayo hayajaiva huwezi kuyauza katika mti wake. Inapokuja yameshawiva, umeshachuma, sasa unaainisha yaliyoiva vizuri, yasiyoiva vizuri, yaliokuwa mabichi, yaliokuwa si mabichi, yenye ila kama wadudu wasio, lazima uainishe. Lakini kwa bahati mbaya sana, sijui wafanya biashara gani wanaainisha hayo. Yanatoka matunda kwenye mashamba, na sasa hivi sio hivyo tu, wanayachuma mashamba, si hapa si Pemba si bara, halafu wanaenda kuwapiga moto, wanaivisha kwa moto. Utakuta matunda mengi hayana ladha, kwa sababu ndizi zinapigwa moto, maembe yanapigwa moto, haya hivi vile naturally kimaumbile au hivi hivyo. Inakuwa baraka katika nchi inaondoka, baraka katika biashara inaondoka. Ndio utasikia mtu anapata pesa mamilioni lakini hazina baraka, kwa sababu baraka ni kile kutoshelezeka na kile ambacho unakipata. Allah anakiondoshea baraka, kwa sababu anakiondoshea kwamba hutosheki na kile unachokipata, haikutoshi kwa sababu ya hii kughishi inatokezea, kughushi na kudanganya na kuibiana.
Kwa hivyo shehe, hapo itakuwa uharamu ni mwingi,
Uharamu ni mwingi. Aha.
mtihani kweli kweli.
Mtihani mkubwa, mtihani mkubwa.
Hali katika nchi haiko kwa mazingira hayo.
Hapa hapana ukweli katika biashara zote hizi zinazofanyika. Mtu anafanya biashara halali, yani kuuza mtu machungwa au kuuza shokishoki au kuuza mafenesi, biashara halali, lakini hapana ukweli ndani yake. Watu wanafanya ghishi ya hali ya juu kabisa. Halafu vile vile imekatazwa mtu kumuuzia matunda katika mti wake, kwa sababu anasema inna tamra wazara idha bada fihi nadhji khaffat anhu ahat wal afat as-samawiyya faluhidha bai'a fi waqti naqli fi isabati thamra wa anasema katika kitu kinapokuwa katika mti wake kuna maafa mengi yanaweza kutokezea, maafa mengi yanaweza kutokezea ya wadudu, yanaweza kutokezea ya mvua. Sasa unapomuuzia mtu kama ameshakuuzia machungwa haya japo hajawiva, au tende hizi au shokishoki hizi au ndizi hizi, inakuwa unamfanyia ghushi ndani yake, kwa sababu huyapati machungwa yote yaliokuwa mazuri, huyapati yote, wala pati shokishoki zote zilikuwa nzuri, nyingine ziko kubwa, nyingine ziko ndogo, nyingine size ya kati. Kwa hiyo inakuwa kuna ghishi ndani yake. Kwa subiri mpaka zote zishawiva, sasa anachagua anazotaka. Kama atachukua zote, anaziona moja baada ya moja, mtakubaliana sawa, hajakubali utafuta mtu mwingine muzia, lakini baada ya kuona kila shuke liko vipi. Anasema wa intalafa tamra biafati samawiya, mfano shamuuzia mtu lakini nashawiva kila kitu, ushamuuzia, bahati mbaya hajawahi kwenda kuchuma na kuzikusanya, asema ikatokezea maafa kutoka mbinguni, yani chochote chochote mbingu, ikatokezea jua kali, ikaungua, ikatokezea mafuriko, chochote. Wa huwa ma la sana ala adami, na mambo ambayo yako nje ya uwezo wa kibinadamu, hajafanya mtu binadamu, kama baridi Na joto na vinginevyo, haruhusiwi yule muuzaji kuchukua pesa azirejeshe, asimwambia ameshakuuzia tushamaliza, lala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akasema, bima taakhudhu mala bi akhika bighairi haq, kwa kitu gani unachukua mali ya ndugu huyo bila haki? Wewe umemuuzia, si ndio? Wewe upata pesa zitakufaa katika mambo yako, na yeye apate matunda ambayo ataenda kuuza yafaa katika mambo yake, sawa. Sasa yeye hajapata yale matunda, yameharibika yote, inatakiwa urejeshe pesa zote, inatakiwa urejeshe pesa zote. Kachukua, ameshaondoka naye, akaibiwa njiani, akaenda akaingia kwenye mto, bahati mbaya ameshaondoka pale, masuala mengine, lakini baadhi yapo kwenye shamba lako bado hajachukua. Ile qabd tam, ile umiliki uliokuwa moja kwa uliokamilika, akachukua kaondoka nao, basi huruhusiwi kukaa na pesa zake. Ameshachukua matunda yote, akaja sasa njiani huko akaingia kwenye mto, akaingia kwenye shimo, au akaibiwa, ile imeshaondoka kwenye shamba lako, swala lingine. Lakini madhali yapo bado kwenye shamba lako, imetokezea matatizo, lazima urejeshe pesa zake. Na watu hawafanyi hivyo. Anasema kuzia, utajua wewe tena na Mungu wako. Ni balaa kubwa sana, unachukua mali haramu. Anasema naha albai walmubtaa, aliposema kwamba amemkataza yule muuzaji na anunua, na albai alla ya'khudha mali mushtari, asichukue mali alionunua biduni muqabala shay, bila kupata kitu, kama alivyosema. Wanaha mushtari, na vile vile yule mnunuzi amekatazwa an hadhi mukhatara wa taghzir bimalihi, na vile vile amekatazwa kutokana na hii ghushi inotokezea na udanganyifu ambao unatokezea.